Inatupa nafasi kubwa sana ya kutufanya tuwe tunafanya vizuri katika matokeo ya mitihani. Siri yetu kubwa ni umoja na ushirikiano. Ndugu Katibu Mkuu, mbele yako ni walimu kama ambavyo umetambulishwa. Walimu hawa ndio tunaojivunia na mafanikio yote tunayoyapata katika sekta ya elimu yanatokana na juhudi zao wanazozifanya. Kwa hiyo tunajivuna sana kwa kazi kubwa yenye kutukuka inayofanywa na walimu wetu. Na kwa upande wa uboreshaji wa sekta ya elimu, halmashauri zetu zimejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba mazingira ya kujifunza na kufundishia yanaboreka siku hadi siku. Pamoja na kwamba ufaulu unakuwa mkubwa kila mwaka unaongezeka, lakini hakuna mwanafunzi ambaye anabaki nyumbani kwa ajili ya kukosa miundombinu ya kujifunzia. Kwa hiyo halmashauri zetu zimejitahidi kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba zinajenga madarasa yanayokidhi ongezeko la wanafunzi, ongezeko la ufaulu wa wanafunzi, lakini pia kwa shule za msingi ongezeko la wanafunzi wanaoingia awali na darasa la kwanza. Tunaendelea pamoja na jitihada, lakini bado kuna changamoto kama ambavyo uliziona, lakini na sisi tutaendelea kujipanga na maelekezo yako uliyotupa tutayafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha sekta ya elimu ili kufikia malengo ya Dira ya 2025 na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa halmashauri ya mji wa Mafinga, tunajitahidi kuanzisha shule mbalimbali. Kwa mfano, kwa sasa hivi tumeanzisha shule ya msingi ya Gangilonga ambayo haijasajiliwa, lakini tuko katika hatua nzuri, hivi karibuni tutaweza kuisajili kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya ongezeko la wanafunzi. Lakini pia kwa upande wa sekondari, kama ambavyo ulijionea, kuna shule ya Upendo tumeianzisha kwa kutumia fedha za ndani za halmashauri, lakini pia tunaishukuru serikali kwa kutuunga mkono kwa miradi mbalimbali ambayo inatupatia kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya shule. Tunayo pia shule mpya tunaianzisha SaoHill. Shule hiyo tunalenga kwamba itakapokamilika itachukua wanafunzi wenye vipaji maalum, kwa sababu tumeona kwamba kuna changamoto kubwa, wanafunzi wanafaulu vizuri sana, lakini nafasi ya vipaji maalum inayopatikana haikidhi ufaulu wa wanafunzi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaanzisha shule kwa ajili ya watoto wanaofaulu vizuri wa vipaji maalum. Baada ya kusema haya, nashukuru sana na niendelee kushukuru Wizara, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa jitihada zake za kuhakikisha kwamba inaleta walimu, inaboresha miundombinu, inaleta fedha kwa ajili ya kuongezea miundombinu ya shule kuhakikisha kwamba elimu inaboreka siku hadi siku. Asante sana.